Kukubali kwenu kuja kuifanya michezo hii hapa Zanzibar kunatoa fursa nyingine kwa wananchi wa Zanzibar kunufaika na dhamira ya serikali ya kuimarisha miundombinu ya michezo pamoja na kupata burudani ya michezo mbalimbali kwa kipindi chote ambacho michezo hii itakuwa inaendelea hapa nchini. Ndugu wana michezo na ndugu wananchi, mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania ni kielelezo cha mshikamano mkubwa uliopo wa kitaifa na ushirikiano baina ya vyombo vyetu vya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua hii ni muhimu sana katika kuhakikisha nchi yetu na mipaka yake inaendelea kubaki salama na Watanzania wanashirikiana na vyombo vyao vya ulinzi katika kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Michezo ni daraja mojawapo muhimu katika kufikia lengo hilo. Hivyo natumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha dhamira hiyo inafikiwa kupitia sekta ya michezo. Ndugu wana michezo na ndugu wananchi, kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali zetu zote mbili za kuimarisha sekta ya michezo, mwamko wa Watanzania wa kuthamini faida ya michezo unaendelea kukua kila siku. Hivi sasa Watanzania wanafahamu fika kuwa michezo ni zaidi ya burudani. Michezo ni afya, nidhamu, mshikamano na uchumi, kwani hutoa fursa mbalimbali za kunufaika kwa wanamichezo na hata watu wengine. Aidha, kupitia michezo tunajifunza uvumilivu, utii na kuheshimu sheria, mambo ambayo ni muhimu sana kwa wanajeshi na kila raia, ili jamii ibaki salama na kuondokana na migogoro mbalimbali. Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta ya michezo, serikali imechukua hatua muhimu za kuimarisha miundombinu ya michezo ili iweze kukidhi viwango vya kimataifa, ikiwemo mashindano ya mpira wa miguu ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN 2024 yaliyomalizika hivi karibuni, ambapo uwanja wa Amaan Complex ni miongoni mwa viwanja vilivyotumika kwa michezo hiyo. Aidha, hivi sasa tunayo fursa nyingine kwa ajili ya michezo ya AFCON 2027, ambapo mbali na uwanja huu tumeanza hatua za ujenzi wa uwanja mpya mkubwa zaidi wa michezo wenye hadhi ya kimataifa katika eneo la Fumba. Hatua hizi za serikali zinakwenda sambamba na ujenzi wa viwanja vingine vya michezo kama vile uwanja wa Gombani Pemba uliotumika kwa mashindano ya Kombe la Mapinduzi wa mwaka 2025. Pia kuna viwanja vipya vya michezo Maisara, na serikali inaendelea na ujenzi wa viwanja vya michezo vipya kwa kila wilaya ambapo ujenzi wake uko katika hatua mbalimbali. Malengo ya serikali ni kuona kuwa michezo inafungua fursa mbalimbali hususan za kiuchumi, kukuza utalii, kuendeleza umoja na ushirikiano na kukuza diplomasia ya kiuchumi, ambapo michezo kama hii ya BAMATA ina fursa nzuri ya kuifikisha Tanzania katika nafasi hiyo. Ndugu wana michezo na ndugu wananchi, katika kuleta mafanikio ya sekta ya michezo nchini, vyombo vya ulinzi na usalama vina mchango muhimu. Vyombo hivi vimekuwa washiriki wakubwa wa michezo mbalimbali kwa mashindano ya ndani na wawakilishi wa Tanzania katika michezo mbalimbali katika ngazi za kimataifa. Kwa kiasi kikubwa, vikosi vyetu vimekuwa ni chimbuko la vipaji vya wanamichezo bora hapa nchini. Sote ni mashahidi kuwa historia ya michezo ya Tanzania haiwezi kuandikwa na kukamilika bila kuwepo mchango wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Napenda kutumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa mchango wao mkubwa katika kufanikisha maendeleo ya sekta ya michezo hapa Tanzania na kuiletea heshima nchi yetu katika medani ya michezo kimataifa. Ndugu wana michezo na ndugu wananchi, tunapozindua mashindano ya mwaka huu ya majeshi Tanzania, napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwa washiriki wote kuzingatia malengo ya michezo hii ya kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Aidha, niwaombe mcheze kwa nidhamu na kuhakikisha michezo hii inaendelea kuibua vipaji vya michezo mbalimbali kwa vijana wetu watakaoweza kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Kwa niaba ya serikali, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kudumisha michezo hii muhimu kwa taifa letu. Aidha, nachukua fursa hii kuwashukuru wadhamini wakuu Waliojitokeza kwa lengo la kufanikisha mashindano ya majeshi kwa mwaka huu, hususan benki za NMB na CRDB, Suma JKT na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Shukrani maalum nazitoa kwa wanamichezo na wananchi wote waliojitokeza hapa katika kufanikisha sherehe za ufunguzi wa michezo ya majeshi kwa mwaka huu wa 2025. Na kutakieni nyote kila la heri na ushiriki mwema wa michezo hii. Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka kuwa mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania mwaka wa 2025 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Michezo hii imekuwa na nafasi ya kipekee katika kuyajengea uwezo majeshi yetu katika nyanja mbalimbali. Imebainika kuwa michezo inaongeza utayari wa mwanajeshi kufanya uamuzi sahihi na kwa haraka zaidi, yani combat readiness. Sifa hiyo ni mojawapo ya nyenzo muhimu za mwanajeshi kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri na ipasavyo. Vile vile, michezo inaimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Mashindano haya yanajenga urafiki, upendo, uelewano miongoni mwa washiriki. Sifa hizi huenda mbali zaidi mpaka kwenye utekelezaji wa kazi wetu. Hivyo kazi ya kuimarisha ulinzi na usalama kuwa rahisi na kwa kuwa tunafahamiana, tunapendana, tunashirikiana na mambo kama hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo ya BAMATA imekuwa moja kati ya vitalu vya kuibua na kukuza vipaji vya michezo mbalimbali hapa nchini. BAMATA imekuwa chimbuko la wanamichezo wengi wazuri wanaoliwakilisha taifa katika medani za kimataifa, wakipeperusha bendera ya Tanzania kwa mafanikio na heshima kubwa. Kwa kulitambua hilo, baraza huangalia namna ya kuyaboresha mashindano yetu kila mwaka ili yalete tija kubwa zaidi kwa majeshi yetu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maadhimisho haya au mashindano haya, wanamichezo wetu hawa unaowaona wataelekea kwenye mashindano ya michezo ya kimataifa ya majeshi kama vile mashindano ya majeshi ya Afrika Mashariki, lakini pia mashindano ya shirikisho la michezo ya majeshi duniani, yani sisi. Kwa kufanya hivyo, wanajeshi wetu kushiriki katika kuboresha diplomasia ya kijeshi ya nchi yetu. Ushiriki huo umekuwa ukichangia taswira chanya ya Tanzania kimataifa na kuimarisha uhusiano wa kijeshi baina ya mataifa rafiki na kuimarisha amani duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila ikiwa nitawasahau waandishi wa habari ambao kila wakati wamekuwa wakiwahabarisha Watanzania juu ya matukio mbalimbali yanayohusiana na BAMATA. Kwa kiwango kikubwa, wanahabari wa vyombo vyote wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana katika mashindano haya, kuyatangaza matukio ya BAMATA, kuwatia hamasa wachezaji, walimu, wafadhili wetu, hivyo kuifanya michezo hii kutia fora zaidi. Ningependa watambue kwamba wao ni sehemu muhimu sana ya mafanikio ya BAMATA. Nawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni